Mpira ya leo ilikuwa kali. Ilikuwa kali kwamba tumecheza na timu kubwa kwa hii nchi na East African, overall East African Community. Kwa hivyo kufunga bao mbili ni kama tumewin, kwamba VITAL'O wale ambao wanacheza siku hizi za CAF walifungwa sijui mabao matano, lakini sisi tumejikaza kidogo, na Yanga pia wameiona kwamba we are a hard time, not an easy one. They faced so many challenges maybe during the game. Hata na kufunga bao ya pili ilikuwa ngumu kwao, but tunashukuru Mungu kwamba tumetoka kwa uwanja kama tuko wazima.
Labda kipi ambacho kimekukwamisha mpaka ukafikia kufungwa 2-0?
Nafikiria kwamba wako wale na experience kuliko sisi. Ya juu zaidi kwetu watoto bado hawajakuwa na experience kubwa kama yawa. So that one maybe can cost us a bit.
Changamoto yako kwenye eneo la ushambuliaji ilikuwa nini? Mlilinda vizuri, mkacheza vizuri katikati, lakini kule mbele mechi mpira ulikuwa uendi kabisa.
Changamoto yetu ni wali respect hiyo timu sana. Wali respect sana, waliheshima sana. Kwa hivyo wameona wamekaa dakika nyingi kabla hawajachangamka vizuri, lakini dakika za mwisho na kipindi cha pili mwanzo mwanzo hapo walikuwa wanaendelea vizuri.
Mnaenda kwenye mapumziko ya international, unawaahidi nini wana Kagera kwenye kujipanga kuelekea next games?
Yo, we are gonna jipanga vizuri kuliko ya leo na ya juzi. Tuone kwamba tafadhali tuende na point tatu. Point tatu ni muhimu sana.
Labda mwalimu, baada ya kufungwa bao la kwanza kipindi cha kwanza, namna gani ilipelekea kuathiri labda mbinu zako, lakini ulipokwenda kwenye vyumba vya kubadilishia nguo ulizungumza nini na wachezaji wako?
Tuliongeza kidogo wa ulinzi mmoja an experience kidogo kwamba umeona imebadilika kidogo defense. So tulifikia kwamba tukiendelea hivyo hivyo wengi watapata shida. So, hatujashikana vizuri. Hiyo ni muhimu. Wachezaji wote wapya wameanza kwa hii timu mwaka huu. Sasa kwa hivyo na MP coach mpya kujiunga sio rahisi. Lazima tucheze kama match 3 4 hivi alafu waiungane vizuri.
Asante.
We are happy, we satisfied. The first goal here was to get 3 points. Right? We play really brilliant first half. We created 8 chances clear, but the finishing was poor. I don't know what happened. It's something, a special project, something like that, make us to miss a lot of chances. Should be win the game in the first half, normally. But we know in the second half, we give possibility to them to come in, to create something, but we managed well the game. We not created too many chances in the second half, but we have a poor making decision in the last 25 meters, but finally we scored the last goal with Clement Cisse, and I think it was very well deserved winning.
Okay, what can you say about the performance of your opponent Kagera Sugar in 90 minutes?
I cannot, I don't get opinion for the other team. The other they play well.
Their performance.
It's good. It's good. They perform and they play. They try to play his best. In the first half, they starting to make a little bit low block, but then after when we score, we come into play. And I think this type of thing, if they play low block, is work for them. But it's a good team. It's a good team and need to work and continue.
Coach, first half you were attacking at a large number, but second half you didn't. So, yani, but attacking was not as such. What changed tactically in the second half?
No, it's no change tactically. As I say, it's sometimes we did a poor making decision with the passes. We make wrong passes. Probably the player have problem to adapt with the pitch. We make a lot of long passes, but we are not precision. A player like Aziz, even Pacome, Maxi, he have a big precision. They didn't have a good precision, and I think was that. And after it was logical, Kagera coming, trying to coming back to the score. They pushing, but we manage well.
Habari ya mjini ni chekecha mkwanja ya Vodacom. Cheza sasa na ujishindie zawadi mbalimbali kila siku. Shilingi 10,000 kama njugu, 50,000 kibao, Na bodaboda kama zote zinashindaniwa. Jinsi ya kujiunga ni rahisi sana. Tuma neno mkwanja kuenda namba 15914. Kushiriki ni 300 tu kwa siku, na hii ni kwa wateja wa mtandao bora wa Vodacom, ambapo watapata nafasi ya kujibu maswali matano. Tena ni marahisi sana. Mfano, Simba au Yanga zinatokea nchi gani? Au mtaje rais wa Tanzania. Ni hivyo tu, unajikuta unaingia kwenye hizo draw bab kubwa. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Chekecha mkwanja ni mwendo wa vibunda.